A very good evening to you and a warm welcome to Destiny Television Prime News. My name is Jackson Bassey, and these are the stories making headlines tonight. The county government has distributed protective equipment including masks, sanitizers and water tank to Njuri Ncheke and Maendeleo ya Wanawake groups to help curb the spread of COVID-19 in the county. The delegation were led by the chairman of Njuri Ncheke, Mr. Linus Kathere, and Maendeleo ya Wanawake Cheledi Kanana Nthere. Let's take a look.
Mtusaidie kuzuia ugonjwa mkiwa Njuri Ncheke na mkiwa Maendeleo ya Wanawake. Na kuzuia si njia ingine, ni vile mmefundishwa na serikali. Muvae barakoa vile mnavaa sasa, kila wakati mnaoga mikono, kila wakati mnakaa nyumbani. Kama safari haihitajiki sana, in fact ukiwa Ulaya unapatiwa barua ya kutoka kwa nyumba, unapatiwa barua inasema ni ya kununua dawa ama ni ya kununua chakula. Uruhusiwi kutoka kwa nyumba kwa sababu nyingine, ni hiyo tu. Kwa hivyo ningetaka kuwahimiza nyinyi wazee wa Njuri Ncheke, kwa sababu wale wanakufa sana ni wazee. Nyinyi kaeni nyumbani. Kinya kethaa nukwenda rantu nugutume mwana letere. We need you. Wazee wako na maana sana kwa society yetu, kwa sababu nyinyi ni shule yetu. Wazee ni walimu. You have the experience, you have the knowledge. Kwa hivyo mzee mmoja akiitwa, historia yote imeenda. Wisdom, ujuzi mwingi umetoka kwa hiyo village. Kwa hivyo tungetaka kuweka wazee wetu wakae na sisi kwa muda mrefu vile Mungu angetaka. And I'm proud to announce, nikiwa gavana wa Meru, sisi wa Meru ndio tuko number 1 katika Kenya kuwa na wazee wale wakongwe zaidi ya watu wengine katika Kenya. We are the people who have more people than any other county who have reached 100 years. Wa Meru, even the last census mkisoma mtaona where the people live longest in Kenya is in Meru. Na tungetaka kuendelea namna hiyo. Kwa hiyo tujichunge sana hao wazee ambao tunaheshimiwa sana katika Kenya, tuwe na wao wachukuliwe na hii ugonjwa wa COVID. Leo tumemletea barakoa, tungetaka zipike kwa wale mmeacha mashinani, kwa nyumba za Njuri. Maendeleo ya Wanawake, you know you are very organized. You have county structures, muko na sub-county structures, muko mpaka sub-location, machairman wako, si ndio? So tungetaka kumtuma kwa wao. You are going to distribute these materials na mtaongeza wengine ili tufike kwa nyumba zote za Njuri. Na kina mama hata nyinyi mtaongezwa so that you are able to reach all the chair ladies mpaka kwa mashinani. Tuko na officers kwa mashinani, tuko na sub county administrator, tuko na ACC wale mlikuwa mnaita DU. Na si wazee wote wanahitaji chakula. Mnajua wale wako na njaa, wale ambao hawatoki kwa nyumba. Hiyo chakula itapeanwa na nyinyi mkiwa hapo, chairman wa sub county na chair lady wa maendeleo wa sub county wao hapo, mtoe majina ya wale watu wapatiwe chakula, halafu watu wetu sub county administrator na ACC Na public health officer watakuwa hapo mpeane katika sub county zenu.
Moving on, Meru County has been urged to facilitate coffee farmers in the county in order to encourage the farmers within the county. Speaking at the new KPCU, the technical advisor in the Office of Agriculture, CS Julius Kimati, has said that agriculture is developed, hence the county should intervene. Our very own Mukiri Mithika with more.
The facility has been experiencing political waves in the recent past following the transfer of responsibilities from the old to the new KPCU, and has now opened its doors to the estate farmers to bring coffee to the facility.
Hiki kikundi ya Estate Farmers ya Meru wameshikana vizuri, wako na umoja na wako na moyo wa kulima, na kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumeamua kwamba tutawaunga mkono kuona kwamba wamepata hata farm inputs na kuona kwamba hata factory zao zimeangaliwa na wataalamu, ili hata wao wakati wanalima waone mkono wa serikali.
This week nafikiri kahawa yetu yote itakuja, na tumeambia Wameru wengine wale ambaye wetu wa societies na kila mtu walete kahawa hapa, tufuate serikali. Serikali ndio inatufanyia mambo mazuri, tulime kahawa na tulime kahawa mzuri na tusiwe na serikali na kahawa yetu itaenda mzuri.
The farmers have been assured of transparency during the whole process of coffee milling and marketing by involving them in every stage. Kimathi has also said that they are putting their best in ensuring the facility attains national and international standards in the near future.
Sasa tunataka kahawa ya mkulima kuwa na transparency kabisa kabisa kabisa. Ikiwa ni milling loss tunafanya na yeye, ikiwa ni kustock kahawa tunafanya na yeye, na mwisho ikiwa ni kumill kahawa anakuwa hapo.
Wakulima wameanza ku apply for the cherry fund na forms ziko hapa tayari. Kuna hata wale wamepewa tayari, kama wakulima wengine wa Kirinyaga, wengine I think Kiambu tayari wamepata, wale walipeleka kahawa New KPCU Dandora.
Reporting for Destiny Television from Meru County, I'm Mokiri Mithika.
A big thanks, Mukiri, for that comprehensive story. Now moving on, Kirinyaga resident calls for peace between Waiguru and the MCAs. A group of leaders from Kirinyaga County have called for an end to the political hostility between Governor Anne Waiguru and ward representatives. Let us take a look.
Na support venye Senate iliongea na ikasema Waiguru ni tosha aendelee na kazi.
Kuisha mambo. Miaka yake ishe.
Tuweze kufanyiwa kazi yake, kufanya kazi, aweze kutujengea hospitali, aweze kutuwekea kabro kwa town.
Na aendelee kazi na kazi.
Sisi kama watu wa bodaboda aweze kutuletea sanitizer na mask, na tunashukuru sana kazi ya Senate.
Naitwa Lilian, mimi ni mkaaji wa Kerugoya. Sisi kama wakaaji wa Kirinyaga County tumetoa wito kwamba Waiguru aachiliwe amalize kazi yake. Kwa hivyo hiyo miaka 2 kusikuwe na vita, Waiguru aendelee na ile kazi yake. Sisi kama youth tungependa Waiguru atuangalie sana. Kama sasa kuna kazi kwa vijana na bado tuna hope atatuconsider kama sisi youth.
Tungeomba viongozi wetu kama vile Senate walikaa chini wakasema Madam Waiguru aendelee na kazi. Hata sisi kama wakaji wa Kirinyaga tumeona tumekubali hivyo. Na tena hawa viongozi wote, hata ma MCA, hata gavana, sisi ndio tuliwapigia kura. Kwa hivyo ile sauti kubwa iko kwetu. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kirinyaga hatutaki mambo ya vita. Tunataka wawache gavana amalize kazi yake. Hospitali yenye tunajengewa Kerugoya iishe, kabro zenye zinawekwa Kerugoya amalizie, halafu ile soko tunajengewa imalizike. Kitu ingine ningesema gavana, juu utamaliza, utaendelea kufanya kazi, hata stadium yetu ya Kerugoya uishughulikie, ndio hawa vijana wako hapa wawe wanapata mahali ya kwenda kufanyia mazoezi. Kitu ya mwisho, ikiwa rais wetu Uhuru Kenyatta wakiwa na mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga walikaa chini wakaongea, wakawacha tofauti zao kwa niaba ya watu ya Kenya mzima, na nchi yetu ikatulia. Sasa tuko sawa sawa, na sisi tunaomba viongozi wetu wa Kirinyaga waweke mfano ya ile rais aliweka. Gavana na watu yake wakae chini wote waongee kwa sababu tuliwachagua watufanyie.
A good spirit of togetherness expressed right there. Now moving forward, the Office of the Director of Public Prosecution has said that COVID-19 delayed the prosecution of Embakasi East MP Babu Owino in the shooting of Felix Orinda, aka DJ Evolve.
I don't think it has been slow. Usually, murder cases take some time to start because there's quite a few things that you have to do. But on this particular one, we were delayed by the ruling of the magistrate who came up with a unheard of ruling, which we challenged as ODPP. We immediately challenged and went to court. In addition, we wrote to the CJ to complain about this unusual bail terms that he had come up with. But because of the COVID that intervened, the courts, first of all, were closed temporarily, and then we tried to try and push it as much as possible. So we got another magistrate who came in because the one who gave the ruling recused himself. Our revision, as we went to the High Court, they agreed with our position. However, the other magistrate still opted to give bail to the accused. So that's where we are. We've asked for dates, and hopefully we will get it fast-tracked. That is not entirely at my disposal. It would have to be something that the judiciary also will have to be asked, because we depend on the dates that we are given by the magistrate or the High Court, depending where we are. See, that is politics, and it is not my purview. Mine is to prosecute. However, Kenyans also have a lot of other options they can pursue. For example, his constituents, if they are aggrieved and they think that this particular matter needs to be upscale, they can seek for his removal. They have that option. Yeah, so I want to urge Kenyans not only to blame us and rely on us only. There are other avenues that are available. You have seen what the MCAs have been doing with governors. MPs also, the Constitution provides a way for their removal. I don't see any challenge. Of course, we have to abide by the court rulings and orders, and that's what we have done. So we can't go out. I know some people have said that we arrest him. We can't arrest him. He's out on bail. And because of that, he has to enjoy his constitutional right. I want to assure them that we will give whatever attention this case deserves. It is a matter of public interest for us also. And I think in terms of the protection, whatever protection they need to be accorded, sorry, they will be accorded.
Moving on, Ntuntuni residents want a Chinese contractor working on Chuka Town, Ndagani Sewerage site to change his ways of employing locals as per the contract. Addressing the media today, they complained that the contractor is using his driver to employ the locals instead of using residents who know every person in Ntuntuni village.
Only resident in Chuke Gambang'ombe want a Chinese contractor working on Chuka Town Ndagani sewerage site to change his way of employing locals as per the contract. Addressing media today at the site, they complained that the contractor is using his personal driver from Kiang'ondo location to employ the locals instead of using one of the locals who know every person at Ntontoni village.
Ile system inatumika ya kuajiri watu ndio tunataka ikuwe reviewed, sababu tulikubaliana na wenye kandarasi watakuwa wanapea watu kazi na shift, lakini kwa saizi wanaambiwa watakuwa nafanya kazi mwezi moja, na wakaaji wa hapa walikuwa na Walikuwa na request kama ni watu 100 wanafanya kazi watu 15, kama ndio company itaajiri this week, the other week wanafanya the other 15, the other week wanafanya the other 15.
Harrison Monene, one of the residents, accused the driver of disrespecting the women who seek job from the site, wanting the contractor to move away the alleged driver, threatening to demonstrate against the project in the future.
Tumesema wamama wapewe kazi. Amama ndio tunaacha nyumbani, sisi tunaenda kichakani. Wamama wanaachwa bila chumvi, kazi yao inapotelea wapi? Na nimesema kwamba kama Mchina ata change huyo mtu anapea hii mamlaka ya kusimamia wamama, anawatusi, anasema wamama hawana kazi, sisi tutaandamana na tumtoe hapa akwende.
Moreover, they accused the county and national government of not developing their area and calling the contractor through the corporate social responsibility to put up water project, a dispensary, or make up their own road that is ever impassable.
Tunaomba serikali kuu na serikali ya county at least watuhurumie, waone sisi kama watoto wao, watutengenezee barabara. Wenyewe mmejionea barabara vile iko mbaya. Project zinakuja huku, badala ya watengeneze barabara mzuri, waeke hata at least malam. Wakishindwa na rami, watuwekee malam, watuwekee hata dispensary. Mtu akigonjeka kidogo anaenda kilometers, saa ingine hata unaweza poteza uhai.
Martin Mugambi, Destiny TV, Tharaka Nithi County.
A big thanks, Martin Mugambi. With that story, we're taking a short commercial break. Do not go anywhere. We'll be right back.
Ladies and gentlemen, are you looking for a super contractor? Then choose Elegance Contractors, dealers in building, water and roadworks, architectural and structural drawings, estimates, material schedules, and site supervision. We are NCA registered and can work countrywide. Our offices are located at Morero Building, Kirukuri Road, opposite Nchege Plaza, ground floor. Quality, competence, honesty, and good workmanship are our four key agendas to delivering your best needs. For more information, kindly contact our office on 0722 349245. Elegance General Contractors. We look forward to working with you.
To serve you better, your favorite publication has changed name from the Mashariki News to the Eastern Newspaper. Look out for the latest issue from a vendor or our outlets in Meru, Embu, Tharaka Nithi, Isiolo, Samburu, and Marsabit. Telephone us on 0101 599 651 or email us on info@easternnewspaper.co.ke or www.easternewspaper.co.ke. The Eastern Newspaper. Be in the know.
Oyoyo. Ah, hii ni dansi ya kanisa, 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 dansi ya kanisa.
Hey guys.
Hello.
It's your host Lina Kiogora Keep tuned to Destiny Teen Show
and Floric here. every Saturday morning from 9 a.m. to 11 a.m. We shall be bringing to you inspiration.
We shall be cracking jokes together,
and doing some topics such as identity, idleness,
responsibility, and how to serve God in your teenage
Kila msee, haya basi twende twende, dansi ya kanisa ieleweke.
And remember, stay home, stay safe.
Usimcheke, haijalishi we ni nani.
To help stop the spread of the coronavirus, we all need to do the five. 1. Follow these steps to wash your hands frequently with soap and water for at least 40 seconds. 2. Cover your mouth with your bent elbow whenever you cough or sneeze. 3. Avoid touching your face. 4. Avoid crowded places. Keep a safe distance from other people. 5. Stay home if you can, especially if you have any of the symptoms.
For more information, visit www.who.int.
And moving on, COVID-19 cases in the country has risen to 6,673 after 307 individuals tested positive in the last 24 hours. Speaking during the daily COVID-19 press conference today, Health CAS Rashid Oman stated that the latest number were the highest recorded since the onset of the pandemic.
Today we have recorded the highest number of positive cases since the pandemic struck in our country. The highest number. We tested 3,591 samples over the last 24 hours, and of these, 307 returned positive. This number now pushes our caseload of those confirmed positive to 6,673. Out of a sample size of 173,355 that we have tested thus far. Today's number consists of 289 Kenyans and 18 foreigners.
Moving on now, during a recent visit by Najib Balala, CS for Tourism in Isiolo County, members of Parliament Kareke Mara and Hassan Oda, Isiolo North MP, said that tourism is an important sector that needs cushioning during the pandemic. Isiolo County Governor, who was present, took the opportunity to ask for the resolution of a long-going tussle on the management of conservatives in Isiolo by Northern Rangeland Trust.
Much affected ni maneno ya tourism, kwa sababu nyinyi mnategemea watalii kukuja kuona wanyama wetu pande hii, na sasa hao watalii wote wamekwama. Wale walikuwa natoka ng'ambo hawatembei, si, wale local kama sisi pande hii hatutembei. Mimi nilikuwa natokanga Meru huko kwetu Tharaka Nithi, nakuja all the way, nakuja Saloba Saba, natembea pande hii, lakini wakati tuliambiwa kila mtu akae nyumbani, hata mimi nitatoka. So maneno ya conservancies zimetaabika sana, na kulingana na wisdom ya His Excellency the President akatoa pesa in terms of billions, ile tutaambiwa na waziri kuhakikisha conservancies they are supported.
Yaani wazungu wakikuja ama hata local tourist wakikuja wanapata mapato, na hiyo mapato ndio inatumika kulipa rangers. Na tukawaambia hii sasa, hii pesa kwa sababu hakuna wageni wanaenda kwa hizo lodges, na wale walikuwa wanategemea income ya hizo lodges wamekosa kazi. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Wengine hata unajua ile jukumu katiba imetupatia ni ya kwamba waziri anaweza wasilisha, lakini sisi kama bunge tuko na uwezo ya kung'oa hiyo pesa na kupeleka kwingine. Kutetea hiyo pesa ilikuwa kazi ngumu, lakini kwa kushirikiana kati ya ma MP ambaye wanatoka hii sehemu, kutoka kwa mfano Marsabit, wengine kutoka Tana River ambaye pia wako na conservancies.
Itaangaliwa. Hiyo ndio njia tu mimi nasema, otherwise sina personal issue na tutaisupport ile faida inakuja, kwa sababu ukikataa faida ni kama sasa kunyima wananchi haki yao. Hatuwezi kataa faida. Kwa hivyo hiyo ndio clarity ile mimi nilikuwa nataka kuweka juu ya hii maneno, kwa sababu wengine wanasema oh, Kuti ndio hataki mani. Hapana, mimi nataka tu barabara tuifuate vizuri ili mwananchi apate haki yake, kuwe na transparency pia. Kama kuna fundraising inafanywa na inatumika jina ya hii inaitwa Naisulu, basi ijulikane Naisulu imepata nini na faida yake ni ngapi, na watu wahusishwe katika ile public participation. Most of the raids, these scouts take part, and on either side they take part, and a lot of them get killed even with these uniforms and whatever, we know. So the law must make sure that scouts don't participate in local skirmishes And therefore, if there are more conservancies and more vehicles and more radio calls and more scouts and more guns on that side, then they just overrun this other side. In one incident when we were campaigning, 8,000 heads of animals got lost.
Lakini pia tumekuja kuangalia mambo ya shida ya baina ya binadamu na wanyama. Tunajua hiyo shida iko, na tumeunda kamati task force ambayo ripoti yake italetewa na bwana IG mwezi ujao, kuangalia kutafuta mbinu, kwa sababu pesa hazitoshi za compensation. Hapo awali tumelipa 45 million Kenya shillings hapa Isiolo County ya mambo ya death compensation, na leo tumeleta cheki ya bilioni sita laki milioni sita laki saba. Yeah, hii mambo ya NRT, hii mambo kidogo mnatatua, nyinyi ni wazee. Yeah, you don't destroy a bigger picture for a small problem. Na hiyo mambo ya bili yako pia tupatie sisi tusome, tutakwambia, tutakupa guidance how it will be done as well, because it's for the bigger interest of everybody. So we want to support, na nimemwambia Tom, hakuna tena kuingia kwa mlango wa nyuma au kwa dirisha. Anaingia kwa mlango ile mkubwa, hakuna kuingia kwa dirisha. Waizi ndio wanaingia kwa dirisha, na huyu si mwizi, huyu ni mtu mzuri, analeta maendeleo kwa wananchi.
A good plan for tourism sector. Now moving on, Kitui Governor Charity Ngilu hit back at Kitui MCAs after rumors of her planned impeachment.
Anybody who attacks devolution is really attacking the very core of the Constitution, because this is what Kenyans have fought for for many years. To just see that they can get more resources coming out of the national government to the villages, to the counties, so that they can be able to make faster decisions where development is concerned. And a case in point is Kitui County Textile Center, Kikotech, where had we been waiting for the Ministry of Trade and Industry from Nairobi to make a decision to put Kikotech in place, it would have taken years. Maybe it would never even have taken place. So I'm just saying that anybody who is trying to kill or fight devolution should think again and understand this is about the lives of people, especially the underprivileged. Those young people you see behind me, you can imagine where they would be if it wasn't that there is this kid. People must remain focused. When you know people are fighting devolution, like I also know there are many people fighting in this county, I must remain absolutely focused on my manifesto.
And that story brings us to the end of a news bulletin tonight. I'm yours truly. My name is Jackson Bassey. Do have yourself a good night.
Since late last year, the coronavirus COVID-19 has emerged as a serious healthcare threat. This is an infection that has gone global and no one has been spared. The government